Ni Alhamis Februari 14, 2019. Karibu katika taarifa ya habari kutoka Jamvi TV na msomaji wako Happy Balisidia, ambapo utapata kusikiliza habari za kitaifa, kimataifa pamoja na habari za michezo. Na kwanza ni mtasari wake.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania imetoa mwelekeo wa mvua za masika kipindi chote cha mwezi Machi mpaka Mei 2019. Kampeni za uchaguzi Nigeria zinatarajiwa kukamilika leo hii. Na katika habari za michezo, serikali imevionya vyombo vya habari na wadau wa michezo nchini Tanzania kuacha kuita uwanja wa taifa jina la kwa Mchina.
Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania imetoa mwelekeo wa mvua za masika kwa kipindi chote cha mwezi Machi na Mei 2019. Taarifa kamili na Kasidi Fulgence.
Dr. Agnes Kijazi ambaye ni mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa ameeleza kuwa ukanda wa pwani ya kaskazini inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro itakuwa na mvua ya
Ni nini sasa tunachotarajia katika maeneo haya kwa msimu huu wa Machi, Aprili hadi Mei? Nikianza na maeneo ya pwani ya kaskazini kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba na maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, tunatarajia kwamba katika maeneo haya mvua zitakuwa ni za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizi zinatarajiwa kuanza kati ya wiki ya 4 ya mwezi Februari na wiki ya kwanza ya mwezi Machi. Mvua hizi pia zinatarajiwa kuisha wiki ya 4 ya mwezi Aprili. Nyanda za juu kaskazini mashariki, hususan mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Arusha, tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za juu ya wastani hadi wastani, na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya 4 ya mwezi Februari na zitaisha wiki ya kwanza ya mwezi Mei mwaka huu wa 2019.
Katika taarifa hiyo, Dr. Agnes ametoa ushauri kwa watumiaji wa taarifa za hali ya hewa ikiwa ni pamoja na wakulima, wafugaji, mamlaka za wanyamapori, mamlaka za maji na afya kuendelea kutafuta, kupata na kufuata ushauri wa wataalamu katika sekta husika.
Ni vizuri kwamba katika kipindi hiki wakaweza kuhifadhi malisho ili kwamba kipindi ambacho kutakuwa kuna ukavu au kipindi kile ambacho mvua zimeisha waweze kutumia malisho yale ambayo wamehifadhi kwa manufaa zaidi. Sekta zingine ikiwepo sekta ya nishati, ni ushauri wetu kwamba waweze pia kuzitumia mvua hizi kwa manufaa, kwa maana kwamba katika maeneo haya, kwa sababu tutapata mvua ambazo ni za kutosha, pengine mabwawa ya maji yanaweza kuwa na maji ya kutosha, lakini pia kwenye maeneo ya machimbo wachukue tahadhari wale ambao wanachimba, wachimbaji wadogo wadogo wanaochimba madini, kwa sababu kipindi cha mvua uwezekano wa kuwa na maporomoko ya ardhi unakuwepo. Kwa hiyo ni vizuri tu kwamba wanapoingia machimboni waweze kuchukua tahadhari, lakini ni muhimu pia kwa sababu ndani ya msimu wa mvua tunatoa utabiri wa kila siku, tunatoa utabiri wa siku 10. Huu wanaweza kuutumia wakajua kwamba siku hiyo hali ikoje, katika kipindi hicho cha siku 10 hali ikoje, wakaweza kupangilia vizuri shughuli zao za uchimbaji.
Mwelekeo wa mvua hizi umetolewa kwa kuzingatia zaidi kipindi cha miezi mitatu na hali ya mvua katika maeneo makubwa. Mimi ni Kasid Fulgence, Jamvi TV.
Tukitoka jijini Dar es Salaam tunaelekea kule Tanga ambapo naibu waziri ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Mary Mwanjelwa amemtaka mkurugenzi wa jiji la Tanga Bwana Daudi Mayeji kuwasilisha mchanganuo wa fedha za mradi wa TASAF kwa ajili ya ujenzi wa uzio wa shule maalum ya msingi Pongwe. Taarifa kamili na Zuriha Isa.
Agizo hilo limetolewa jijini Tanga alipotembelea mradi wa ujenzi wa uzio katika shule hiyo maalum ili kujionea na kujiridhisha na utekelezaji wa mradi huo, ikiwa ni siku yake ya kwanza ya ziara yake ya kikazi mkoani humo yenye lengo la kukagua miradi ya TASAF na kuhimiza uwajibikaji kwa watumishi wa umma mkoani humo. Mwanjelwa amefafanua kuwa licha ya kuridhika na kazi nzuri iliyofanywa na mkurugenzi huyo pamoja na wasaidizi wake, lakini anataka maelezo ya kina ya matumizi ya fedha baada ya kuangalia uzio uliojengwa na kiwango cha fedha kilichotolewa.
Kwa upande wake, kaimu mtendaji wa mtaa wa Pongwe Bidola Senkondo amesema kuwa ujenzi wa uzio wa mita 338 katika shule maalum ya msingi Pongwe utaimarisha ulinzi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao ni walemavu wa ngozi na kutokana na changamoto ya kiusalama iliyopo kwa jamii ya albino.
Mkuu wa wilaya ya Newala Aziza Mangosongo amewataka wakazi waishio pembezoni mwa mto Ruvuma kwenye bonde la Kipengenye kuhama mara moja. Taarifa ya mwandishi wetu inasomwa studio na Mesful Mnuo.
Sasa hao wazazi ile dhahama ile.
Mheshimiwa Mangosongo ametoa agizo hilo akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama katika maeneo tofauti yaliyogeuzwa makazi na wakulima katika bonde hilo lenye mambo mengi.
Na mvua haitabiriki tena, usiku maji ndio yanajaa kweli kweli, mmeshalala humo ndani. Kuna usalama? Lakini vile vile kuna mamba. Ikitokea mtoto kaliwa na mamba, mwananchi mtu mzima kaliwa na mamba, anaanza kukimbilia wapi akitoka hospitali? Semeni nyinyi wenyewe. Aenda wapi?
Kwa mkuu wa wilaya.
Ehe. Yaani nyinyi hapa sasa hivi tunaongea, lakini akishaliwa na mamba mtoto au nyinyi watu wazima mmeliwa na mamba, cha kwanza ofisini kwa mkuu wa wilaya, tumeliwa na mamba, tusaidie msaada. Sasa ili kwa sababu gani mamba anapokung'ata kilema cha miaka, si ndio? Utatoka mguu, utatoka mkono, hapo ndio umepona. Lakini vile vile wengine wanapoteza maisha, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo haya yote tuyatazame.
Amesema kuwa serikali haipo tayari kuona wananchi wake wanapata shida na kugharamia matatizo yanayoweza kuepukika.
Ili tukae kwa usalama, basi kule muhame, murudi huku. Tupo sawa ndugu zanguni?
Sawa.
Tumekuja leo kuwaambieni kwa ustaarabu tu. Sasa huko nikisikia mtu kaliwa na mamba kuanzia leo, mtu sijui kafanyaje, sijui kazama kwenye maji, sitamuelewa.
Aidha, katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya ametoa wito kwa waendesha mitumbwi kuhakikisha kwamba wanawashauri wakulima ambao wamekuwa wakihamia maeneo ya mabondeni na maeneo ya karibu na mito.
Huo unawaambia huko wahame, itafika hatua tutakuja kuambia ninyi madereva mitumbwi hawa wanaobaki huko. Tukija hapa tukikuta wamejaa tena huko, tutachukua hatua. Hatuji kama hivi tumekuja leo.
Aidha, hatua hiyo imekuja kutokana na kuwepo kwa taarifa za kuwepo kwa uharibifu wa mazao katika eneo la Mutumjoko kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, huku makazi, mifugo na wananchi wakiwa hatarini kuvamiwa na maji pamoja na mamba.
Na kule jijini Dodoma, serikali imedhamiria kuendelea kujenga mazingira wezeshi na endelevu katika sekta ya kilimo kupitia sekta imara na zenye kutekelezeka. Taarifa kamili na Zuleha Isa.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji Mheshimiwa Angela Kairuki wakati akifungua kongamano la tano la wadau wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kuhusu sera ya jijini Dodoma kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Waziri ameeleza kuwa dhamira ya serikali inaenda sambamba na mchango wa sekta ya kilimo katika uzalishaji pamoja na ukuaji wa uchumi nchini kwa kuzingatia namna ya sekta hiyo inavyochangia katika maeneo mengi ikiwemo utoaji wa ajira kwa wananchi walio wengi. Aidha, aliongeza kuwa asilimia 30 ya fedha za kigeni hutokana na mauzo ya nje ya mazao na bidhaa za kilimo na huchangia asilimia 25 kwenye pato la taifa. Kongamano limeandaliwa na Jukwaa la Uchambuzi wa Sera za Kilimo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta za binafsi na za umma ili kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo na kuchangia katika ukuaji wa viwanda na kuhudhuriwa na takriban zaidi ya washiriki 300 nchini. Zuleha Isa, Jamvi TV.
Tamati ya habari za kitaifa kwa siku ya leo, na moja kwa moja tunaungana na Oscar Kasubi kwa ajili ya habari za kimataifa.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji Mheshimiwa Angela Kairuki wakati akifungua kongamano la tano la wadau wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kuhusu sera ya jijini Dodoma kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Waziri ameeleza kuwa dhamira ya serikali inaenda sambamba na mchango wa sekta ya kilimo katika uzalishaji pamoja na ukuaji wa uchumi nchini kwa kuzingatia namna ya sekta hiyo inavyochangia katika maeneo mengi ikiwemo utoaji wa ajira kwa wananchi walio wengi. Aidha, aliongeza kuwa asilimia 30 ya fedha za kigeni hutokana na mauzo ya nje ya mazao na bidhaa za kilimo na huchangia asilimia 25 kwenye pato la taifa. Kongamano limeandaliwa na Jukwaa la Uchambuzi wa Sera za Kilimo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta za binafsi na za umma Ili kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo na kuchangia katika ukuaji wa viwanda na kuhudhuriwa na takriban zaidi ya washiriki 300 nchini. Zuleha Isa, Jamvi TV.
Baada ya habari za kimataifa, tunaungana na Zuleha Isa kwa ajili ya undani wa habari za michezo siku ya leo. Kuna nini kwenye kabumbu?
Naam, katika michezo siku hii ya leo basi utakuwa na mimi Zuleha Isa, na moja kwa moja ni serikali imevionya vyombo vya habari na wadau wa michezo nchini kuacha tabia ya kuita uwanja wa Taifa kwa jina la Mchina. Kwa habari kamili tuungane na Kasid Fulgence ana undani wa habari hii.
Onyo hilo limetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe baada ya kuzindua nembo maalum itakayotumika kwenye fainali za Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 yatakayofanyika mapema mwezi huu jijini Dar es Salaam.
Mimi niwaombe, hii ni ombi langu pekee kwa leo kwa wanahabari, niwaombe wanahabari wa magazeti na vyombo vya kielektroniki kwa maana ya redio na televisheni, hebu tuwe waangalifu kidogo katika kuanzisha misemo na vibwagizo kwenye michezo ambao vinaweza kupotosha na visisaidie sana kujenga utaifa. Nimeliona hilo mimi kwa nafasi yangu kama mlezi wa michezo hapa nchini. Kwa mfano imejitokeza fashion sasa ya kuita uwanja wa Taifa kwa Mchina. Mimi naomba niseme tu straight kwenu, huu ni upuuzi uliopitiliza. Na waomba msiuite uwanja huu kwa Mchina.
Fainali hizo zitafanyika Aprili mwaka huu na Tanzania itakuwa ni nchi mwenyeji wa mashindano hayo.
Tumepata nafasi adhimu katika michezo, nafasi ambayo haijawahi kutokea tangu tupate uhuru miaka 58 iliyopita. Nafasi adhimu ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuridhia na kuruhusu mashindano haya yafanyike nchini kwa mchango wa hali na mali wa serikali.
Hata hivyo, Waziri Mwakyembe amewataka Watanzania kuwaunga mkono vijana hao na kuwasapoti.
Na nafikiri wiki ya pili ndio wanarudi vijana wetu hapa kujiandaa kwa mechi ya ufunguzi ya haya mashindano ya AFCON tarehe 14 mwezi wa 4 ambapo tutaingia kupambana na Nigeria. Ni jina kubwa, lakini nina taarifa pia kule kwa rekodi ya Serengeti pia wana homa kubwa kweli kweli. Sasa kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo natarajia Watanzania kwa maelfu tutamiminika uwanja wa Taifa kuwashuhudia watoto wetu sasa wakifungua dimba.
Asante sana Kasid Fulgence kwa habari hizo za kimichezo, na huu ndio mwisho basi wa habari za michezo kutoka hapa Jamvi TV. Ulikuwa nami Zuleha Isa, lakini nikurudishe studio namba 1 kwake Happy Balsidia. Asante.
Asante Zuleha Isa kwa habari za michezo siku ya leo, na nikushukuru sana mtazamaji wa Jamvi Online TV kwa kuendelea kutazama habari mbalimbali kutoka Jamvi TV Online, lakini kukumbushe tu kuendelea kulike, kushare na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na Time Observer. Happy Balisidia, mpaka hapo kesho.